Kaimu meneja wa wakala wa vipimo WMA mkoa wa Kinondoni Bwana Charles Mavunde na maafisa wa WMA wamefanya ukaguzi wa mizani za kupimia nyama katika soko la Mwenge leo ili kujiridhisha kama walaji wanapata huduma zinazostahili wakati wanapofanya manunuzi kwa wafanyabiashara wa soko hilo.
Kama ilivyo ada, leo tumepita kufanya ukaguzi wa kushtukiza katika maeneo ya wafanya biashara ya mabucha maeneo ya Mwenge, Dar es Salaam. Lengo kuu la ukaguzi wa kushtukiza ni kuangalia tu kwamba namna gani wafanyabiashara katika sekta ya mabucha wanazingatia sheria ya vipimo sura 340 ambayo inamtaka mfanyabiashara kuwa atumie mizani ambayo imehakikiwa na wakala wa vipimo, na pia kuzingatia kwamba anampimia mwananchi kulingana na bei ambayo ameipanga na thamani ya fedha ambayo mwananchi amelipia.
Tunafanya kazi mbalimbali ambazo ni jukumu kubwa la wakala wa vipimo kwa maana ya kumlinda mteja, kuhakikisha anapata kile anachostahiki, lakini pamoja na muuzaji kwa maana ya mfanyabiashara naye anatoa kile anachostahiki kutoa. Hapa tumefanya zoezi la kushtukiza kwa maana kwamba kuhakikisha mizani inayofanya kazi kwenye mabucha inatoa kile kinachostahiki kutoka, kwa maana kwamba mteja kile alichokinunua basi ndio kile anachokipata, sambamba na kwamba muuzaji naye anauza kile anachostahili kuuza. Kama ni kilo 1 basi anauza kilo 1, na mnunuzi kama ananunua kilo 1 basi ananunua kilo 1.
Naye Bi Irene John, afisa wa wakala wa vipimo, awataka wafanyabiashara wa eneo hilo kufuata sheria kwa kutumia vipimo sahihi ili kuepusha usumbufu.
Hili zoezi linafanyika nchi nzima. Nia na lengo ni kulinda watumiaji wa vipimo mbalimbali, ili ukienda kununua kilo 1 iwe kilo 1 kweli, lita 1 iwe lita 1 kweli. Kwa sababu ni sikukuu, naomba nitoe wito, iwe Christmas, iwe Pasaka, iwe Eid, sikukuu zozote zile, wakala wa vipimo hatutalala. Tutapita kwenye mabucha, tutapita kwenye vituo vya mafuta. Ole wao wale wanaochezea vipimo kwa ajili ya kujinufaisha. Sheria yetu iko wazi na tunazidi kuishukuru sana serikali, imeboresha adhabu. Ukikamatwa ni kuanzia 100,000 mpaka milioni 20, au unaweza ukapata kifungo cha miaka 3 au vyote kwa pamoja.
Naweza kusema tunashirikiana vizuri kati ya sisi wafanyabiashara na wakala wa vipimo kwa maana ya uwakilishi wa serikali. Na tunazingatia matumizi yanayopaswa kuyatumia, hasa kulinganisha vipimo vinataka kila mwaka vikaguliwe, na sisi hilo huwa tunalitenda kila baada ya mwaka kuisha, tunapeleka vipimo vyetu ili vikaweze kuthibitishwa kama vinaendelea au vimeshakuwa sio.
Nashukuru kwa ukaguzi wa wakala wa vipimo kutembelea kwenye mabucha kukagua. Hii inadhihirisha kwamba wako katika utendaji wa kazi, maana inatupa hata sisi unafuu wa kuja kununua bidhaa. Tunakuwa tunajua kwamba tunachokwenda kununua ni halali, fedha ninayolipa na ninachopewa ni sahihi.